Mbio mbio. Courtesy of East West.
Big fish. Big fish.
Yes.
Kwanza kila mtu atulie.
Wacha watulie.
Kwanza kila mtu atulie.
Watu watulie.
Waweke billboard ya champions, na nilisema hii kitu, nilisema wamenisikiza bana. Billboard ya champions lazima iwekwe, when you are champion, you are a champion. Hii kitu nilisema, billboard kama kazi imeisha itolewe, champions wawekwe. Now look at it, champions wamewekwa. This is a champion. Champions lazima waonekane, na hii sitaki billboard moja, wajue sitaki billboard moja, ziongezwe, nataka mingi, nataka mingi. Hii ni moja, nataka mingi. I'm a champion, I must move.
Guys, welcome back to our YouTube channel. So kama kuna watu wenye wameamua Wakenya watatulia ni wa mafans wa Arsenal. Like yani wamesema lakini lazima watu wasikie the wrath of Arsenal winning the Premier League. Eh? So imagine sasa na unajua Saturday bado wako na finali against PSG in the Champions League. Eh? Hey, mimi nakwambia sasa hiyo ndio sasa hiyo itakuwa different. Eh? Yani imagine like after every 3 days ni sherehe ya Arsenal. After every 3 days ni ya sherehe ya Arsenal. Eh? Sasa tena again leo manzee wa Arsenal walikuwa pale archives na manzee wametetemesha kutetemesha. Wamejaa. The world is being shocked. Kwani Arsenal ndio, hey, kwani wa Kenya ndio wanajua kucelebrate? Imagine hata huko watu wa Arsenal wenyewe huko kwa huko Emirates niko sure sasa wametulia. Eh? Lakini wa Kenya, hey! Wakenya watulii bwana. Eh? Wakenya wanasherehekea kushinda hata watu wa Arsenal wenyewe. Kwa sababu sasa wametulia wanangoja washinde Champions League tena ndio washerehekee. Lakini Wakenya they are still celebrating. Wameweka event leo. Eh? Mimi nakwambia Kasongo anajua anaangalianga TV anashangaa sasa hawa watu. Hey. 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 So I want you to see some of the reaction of other people and also how the event went down among the video. Don't forget to like, don't forget to subscribe, don't forget to support this channel.
Kenyan Arsenal fans are AI generated. Because what way is this to show up on the streets to celebrate Arsenal? What? Where is this crowd coming from? I was not versed with the Kenyan Arsenal fans game. I was not versed. I thought it was only Uganda and Ethiopia, but Kenya just proved to me that they are definitely taking the whole Arsenal fan base to a whole different level.
Adui yako aishi siku nyingi, ili unapobeba ligi ajione kwa macho. Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobeba ligi ajione kwa macho. Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobeba ligi aji
Arsenali eh! Arsenali ya! Unajua 22 years ni mingi sana, si
Woza guys, eh? Hizi sisi afu hawa sisi afu ni Arsenal after kuchukua hii kikombe. After kuchukua hii kikombe guys. Wa! Hehe.
Lewiso, ongea na mafansi wako, waambie kitu, waambie venye unafeel tumewin, na waambie pia Sunday kuna nini.
Asante.
Kunywa maji, kunywa maji. Bas, kama hakuna mtu anauawa na furaha ni mimi. Number 1, Arsenal imechukua kikombe. Number 2, Gor Mahia imechukua kikombe. Asante Mungu. Anyway, mtu yoyote mwenye ako hapa, tulishaongea na Mheshimiwa Murkomen. Nikampigia simu nikamwambia, boss, last time tuliibwa masimu sana. Leo tunataka security. OCPD amekuwa hapa. Si mnaona nyuma yenu kuna uniform za blue. Kila mtu a feel free. Leo ni siku ya kudance. Kama boyfriend wako ni Arsenal, mwangusie kamoja kule leo. Ya, mpe kule. Mpe kule. Kuna wale wenye hawajaiona kikombe kutoka wazaliwe. Sasa mbona tukicelebrate tunatusiwa jameni? Sisi haja yetu ilikuwa tu tuchukue English Premier League. Ile UEFA hata tuchukui, tunabeba. Ile UEFA tunabeba. Alafu hii ushindi, kitu ya kwanza si mnajua tunapelekea baba. Na tulishaongea na governor atutafutie lori 3, alafu Mosira pia kwa hapa atupee 2. Sisi tuende Bondo tupeleke baba kikombe. Si ndio? Kama wewe ni fan wa Arsenal, kama wewe ni fan wa Arsenal, uvae jezi fake, uvae original, kitu ya maana ni nini? Kitu ya maana ni bunduki. Mtu asikutishie, mtu asikuambie oh, vaa hiyo jezi. Hata zingine ziko tutapeana, sawa? Kuna kitu tuna
Haya, piga ya mwisho, piga ya mwisho. Tunataka trophy irudi, tuendelee na sherehe mpaka saa ngapi? Mpaka saa ngapi? Mpaka saa 10, alafu twende tule pilau. Lakini after trophy imetoka, tunakata keki, sawa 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 sawa. Na niko na jezi courtesy of East West ya kupeana hapa saa hii. Niko na jezi za East West za Arsenal nataka kupeana hapa saa hii. Kidogo.
But then nimeona watu wakicomplain ati oh, mbona tupatiagi support the Kenyan Premier League. Unajua there was a time that Kenyan Premier League was a thing, was a big thing manze when it comes to Gor Mahia, FC Leopards. But manze, don't forget it's the government that killed it. By the kama mjui, and it's the government of Uhuru Kenyatta. At that time wali overtax SportPesa. SportPesa was the one that was sponsoring all those teams. Then waka overtax, then SportPesa ika withdraw support yao ikaenda kusupport nchi za Tanzania. Na that's why unaonanga game za Tanzania huko kina Yanga na Simba, they are big because the SportPesa walienda kunini huko. Nakumbuka hadi there's a time Gor Mahia played against sijui ni Newcastle ama with the Wayne Rooney there. It was a big thing manze. SportPesa even brought Wayne Rooney in Kenya. It was a big thing about that time. But sasa siku hizi iko tu. But again, si ati we are not supporting it them, we are supporting them. But sasa unajua this is Arsenal. And again, by the way, Arsenal iko na fans everywhere. Si ati sasa mafans wa Kenya. Ni venye tu Kenya unajua they are always unique in whatever they do and they do it on their own way. This is the capital city of Africa. What do you expect by the way? Well, guys, wacheni kucomplain vitu zingine. Leave Arsenal fans to celebrate banza. Wacha washerekee bana, it's been 22 good years. Kuna watu wenye wamezaliwa mwaka wakaoleka na hawajai ona Arsenal ikishinda nini. Tell me your opinion down there in the comments section. Don't forget to support the.